Neno la leo tunasema hakuna awezaye kuzuia mpango wa Mungu au kusudi la Mungu juu yako. Hakuna awezaye kuzuia kusudi la Mungu juu yako. Tuombe. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya saa hii njema tunapokwenda kusikiliza neno lako Bwana, neno linalokuinua wewe, mfalme wa falme, Bwana wa mabwana na Mungu mwenye nguvu. Wewe ndio uliyetuumba, tena wewe ndio uliyetuita ukatuweka nyumbani mwako Mungu kwa kusudi lako jema, na kupitia sisi kama vyombo vyako Bwana upate kueneza ufalme wako Bwana, na mapenzi yako yapate kudhihirika katikati ya ulimwengu ukitutumia kama vyombo vyako. Ninakushukuru Mungu kwa ajili ya saa hii tunapokwenda kusikiza neno lako Bwana. Nazivunja na kuziharibu kazi zote za adui zikapate kushindwa, na neno lako Mungu likashinde siku zote katika maisha yetu. Katika jina lake Yesu najikabidhi mikononi mwako Bwana, kamtumie kama chombo kwa utukufu wako. Kwa jina lake Yesu Kristo ninaomba, amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaamini kabisa kwamba Mungu akisha kutuokoa huwa ana makusudi na wewe na mimi. Ana makusudi na maisha yetu. Na lile alilolikusudia katika maisha yako lazima litimie. Amen. Mapenzi ya Mungu lazima yatimie katika maisha yako na hakuna awezaye kuzuia. Kwa nini? Unapookoka au unapompokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unajiingiza kwenye mpango mkamilifu wa Mungu katika maisha yako. Na ule ndani ya ule mpango hakuna awezaye kuharibu au kuzuia usiufikie. Amen. Kwa maana hiyo basi, sisi tunaweza tusitimize kusudi la Mungu sisi wenyewe tukijitoa kwenye mpango wa Mungu. Unaweza ukajitoa wewe mwenyewe, lakini Mungu hawezi kuzuiwa na mtu mwingine usitimize kusudi lake. Haleluya. Kwa hiyo kama tunavyoingia katika mpango wa Mungu katika maisha yetu, ndivyo vivyo hivyo tunapaswa kuhakikisha kwamba tunadumu na kukaa. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8. Warumi sura ya 8 ni kuanzia mstari ule wa 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja naye? Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam zaidi ya yote amefufuka katika wafu, naye yuko mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Bwana asifiwe. Unaweza kuendelea kusoma kwa wakati wako mistari yote ile chini. Lakini anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani awezaye kuwa kinyume nasi? Nani anaweza kuwa kinyume na wewe kama Mungu yuko pamoja nawe? Kwa hiyo kipimo chetu sisi ambacho tunapaswa kuhakikisha katika maisha yetu ni kujua kwamba Mungu yuko upande wangu. Amen. Mungu yuko upande wangu, au niko pamoja na Mungu katika jambo lolote lile ulitendalo au mnalolifanya. Kama Mungu hayuko pamoja na wewe, usitegemee kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Usitegemee ushindi, kwa sababu tunashinda kwa sababu yeye yuko pamoja na sisi. Nguvu tulio nayo ni kwa sababu yeye yuko pamoja nasi. Amen. Ndio maana huyu mtumishi wa Mungu katika kitabu cha Warumi anasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Na adui anachokifanya katika maisha yetu ni kutukosanisha sisi na Mungu. Kabla hajaleta uharibifu wa aina yoyote katika maisha yako, anachofanya ni kukukosanisha wewe na Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu asipokukosanisha wewe na Mungu, hata hana nafasi, hana uwezo wa kukuingilia. Haleluya. Kwa sababu hana nguvu, hana mahali pa kupenya. Kwa hiyo chochote kile ambacho kinaleta uharibifu katika maisha yetu ndio hicho kinachosababisha adui apate nafasi ya kuharibu kusudi la Mungu katika maisha yetu. Kwa hiyo wewe na mimi ni kukaa salama, Kuhakikisha kwamba milango yote adui hapati nafasi, wala tusimpe ibilisi nafasi katika maisha yetu. Hapo ndipo tutakao ule ulinzi wa Mungu utaendelea kudumu kukaa pamoja na sisi. Bwana asifiwe sana. Katika mistari ya pale juu, mstari ule wa 29, kitabu kile kile cha Warumi, mstari wa 28 anasema, nasi twajua kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yani walioitwa kwa kusudi lake. Bwana asifiwe sana. Wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu hufanya kazi na wale wampendao, wale ambao wamejitoa kwake, ili katika kulitimiza kusudi ambalo Mungu ametuitia. Amen. Bwana asifiwe. Sura labda nisome kitabu cha Kutoka sura ile ya kwanza tena, Kutoka. Tutaangalia baadhi ya watumishi ambao Mungu aliwakusudia. Adui alipojaribu kutaka kuleta uharibifu kwao, hakuna aliyefanikiwa. Mungu aliwafanikisha. Kitabu cha Kutoka sura ya pili, soma mstari wa kwanza mpaka wa 10. Uliyefika unaweza ukasoma.
Kutoka sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 10, neno la Mungu linasema, mtu mmoja wa nyumba ya Lawi akaondoka akaoa binti mmoja wa Lawi. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mwana, na alipoona ya kuwa ni mtoto mzuri akamficha miezi mitatu, na alipokuwa hawezi kumficha tena akampatia kisafina cha manyasi, akakipaka sifa na lami, akamtia mtoto ndani yake, akakiweka katika majani kando ya mto. Umbu lake mtoto akasimama mbali ili ajue atakayompata. Basi binti Farao akashuka aoge mtoni, na vijakazi wake wakatembea kando ya mto. Naye akakiona kile kisafina katika majani, akamtuma kijakazi wake kwenda kukileta. Akakifungua, akamwona mtoto, na tazama, mtoto yule analia. Basi akamhurumia, akasema, huyu ni mmojawapo wa watoto wa Waebrania. Basi umbu lake mtoto akamwambia binti Farao, je, niende nikamwite mlezi katika wanawake wa Kiebrania aje kwako akunyonyeshee mtoto huyu? Binti Farao akamwambia, haya, nenda. Yule kijana akaenda akamwita mama yake yule mtoto. Binti Farao akamwambia, mchukue mtoto huyu ukaninyonyeshee, nami nitakupa mshahara wako. Yule mwanamke akamtoa mtoto akamnyonyesha. Mtoto akakua, naye akamleta kwa binti Farao akawa mwanawe. Akamwita jina lake Musa, akasema, ni kwa sababu nalimtoa majini.
Bwana asifiwe. Nimependa tuzungumze habari za Musa kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu alikusudia kwa ajili ya taifa lake. Na Musa alikuwa ndio chombo ambacho Mungu amekichagua apate kulitimiza kusudi lake. Amen. Na Musa alizaliwa katika kipindi ambacho tayari kulikuwa na amri ya watoto wote wa kiume wanaozaliwa na wana wa Israeli wauawe. Kwa nini wauawe? Kwa sababu taifa lilionekana wanazaliana kwa nguvu na wanaume wana nguvu. Kwa hiyo tena ikawa tishio kwa taifa au kwa mfalme au kwa Farao. Kwake ikawa tishio kwa eneo lote la Misri. Wakasema ili kudhoofisha ili taifa lazima watoto wote wa kiume wakizaliwa wauawe. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati mwingine upinzani tunapata katika maisha yetu kwa sababu unaweza kuwa tishio mahali, tishio katika utumishi wako, tishio katikati ya ndugu na jamaa na marafiki. Kwa hiyo adui, kwa sababu anaona mbali juu ya kule unakoenda, analeta vikwazo. Lakini ndio maana nasema kusudi la Mungu hakuna mwanadamu awezaye kulizuia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alichokiweka ndani yako, kama Mungu amekusudia makubwa mbele yako litatimia. Kinachopaswa ni wewe ni kukaa katika ule mpango wa Mungu, usitoke katika mpango wa Mungu. Hawa waliona jinsi ambavyo hili taifa linavyozidi kuwa na nguvu kwa sababu Mungu alikuwa pamoja nawe. Siku zote ukiwa pamoja na Mungu lazima utakuwa na nguvu.
Nguvu ya Mungu ni ya kuongezeka. Nguvu ya Mungu haipungui. Nguvu ya Mungu inajiongeza kila itwapo leo. Bwana asifiwe. Na kwa sababu Mungu anaongezeka, lazima na wewe utaongezeka. Kwa sababu Mungu anabariki, basi na wewe utabarikiwa. Kwa sababu Mungu anaweka uzima ndani, hakikisha na wewe utajua kwamba uzima utakuwepo ndani ya maisha yako. Haleluya. Na vitu hivi ni kinyume na adui. Adui hawezi kufurahia. Adui hawezi kuona unastawi, unaendelea mbele. Kwa hiyo vikwazo vinakuwepo katika maisha yako. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pia taifa la Israeli likaonekana linavyozidi kukua na kuendelea, lakini Mungu tayari alikuwa amejichagulia mtu ambaye ataokoa wana wa Israeli katika hali ya utumwa. Wakati walikuwa wanaomba Mungu tuondoe katika hali ya utumwa. Bwana asifiwe. Sasa wakati watoto wote wanauawa, Musa anazaliwa na ambaye Mungu amemkusudia. Ukisoma kitabu cha Yeremia sura ile ya kwanza, anasema nalikujua tangu tumboni mwa mama yako. Amen. Wewe hujaokoka kwa bahati mbaya. Mungu alikujua tangu tumboni mwa mama yako kwamba utazaliwa mara ya pili, utakuwa chombo cha Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kusudi la Mungu, kwa sababu tayari ameliweka ndani yako, ndio maana unakutana na vita vilivyopo. Ndio maana unakutana na upinzani uliokuwepo. Unapaswa kusimama katika kila upinzani ambao uko mbele yako katika maisha yako ya kiroho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Musa akazaliwa, itakuwaje? Na maandiko yanasema hao wana wa Ibrania walikuwa na uwezo kabla hao waliokuwa wanaambiwa wawaue, baadaye walikuwa wanashindwa kuwaua kwa sababu ya uwezo na nguvu waliokuwa na akina mama wa Kiebrania. Kabla ya kuwafikia walikuwa wanafanya nini? Wamejifungua. Walikuwa na nguvu. Kwa hiyo huwezi kumminya mtoto akafa. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo Musa akazaliwa. Maandiko yanasema kwa miezi mitatu alikaa ndani akitunzwa, akilelewa, mpaka ulipofika wakati kwamba sasa hawezi kutunzwa tena, ilibidi aachiwe. Akatengenezewa kisafina kidogo, akawekwa kwenye mto, wakapeleka. Sasa dada yake alikuwa anatembea lile safina ilipokuwa inaenda, anaifuatilia tu, nafikiri alikuwa kwenye zile nyasi, kwenye matete tu, mpaka akafika katikati ya wale mabinti wa Kifarao. Wakamchukua yule binti kubwa, akasema huyu mtoto atakuwa mtoto wa Waebrania. Akasema ngoja nimchukue. Haleluya. Akalelewa. Bwana asifiwe. Unajua ukisema kitabu cha Waebrania sura ya 11. Hebu tusome Waebrania sura ya 11. Asubuhi tumejifunza habari za imani. Soma mstari ule wa 23.
Neno la Mungu linasema, kwa imani Musa alipozaliwa akafichwa miezi mitatu na wazazi wake, kwa sababu aliona kwamba ni mtoto mzuri, wala hawakuiogopa amri ya mfalme.
Mstari wa 24,
Kwa imani Musa alipokuwa mtu mzima akakataa kuitwa mwana wa binti Farao.
25.
Akaona ni afadhali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha katika dhambi kwa kitambo.
Bwana asifiwe. Haleluya. Anasema kwa imani alitunzwa miezi mitatu, wala hakuogopa amri ya mfalme. Imani haiogopi. Tunapomwamini Mungu hakuna tunachoogopa kitu chochote, kwa sababu imani iko ndani. Haleluya. Na imani inatazama mbali, haiangalii hapa karibu. Imani haiangalii vikwazo vya hapa karibu. Imani inaangalia kusudi la Mungu lipate kutimia. Amen. Kwa hiyo usiruhusu hofu katika maisha yako unapomwamini Mungu. Bwana asifiwe. Usiruhusu, kwa sababu sumu ya imani ni hofu. Wengi wameshindwa kupokea kwa sababu waliogopa, walihofu, walipata hofu, na adui akapita hapo kuzuia kusudi la Mungu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Musa akalelewa, akakua. Yeye aliyekusudiwa akalelewa nyumbani mwa mfalme Farao, akakaa humo. Baada ya kukaa nyumbani mahali ambapo angepata shida. Alafu kitu kilichotokea zaidi, binti alipoulizwa Aliposema akajisogeza akasema, niwatafutie mtu atakayemnyonyeshia mtoto. Wakasema tutafutie. Ulitegemea akamtafute nani? Bwana asifiwe. Wakati mama yake anamjua. Amen. Kwa hiyo Musa alilelewa na mama yake mzazi, akakuwa mikononi mwa mama yake mzazi mpaka alipopata nguvu, alipopata akili, alipopata uwezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ili kusudi la Mungu litimie, alitunzwa. Kusudi la Mungu litimie, utatunzwa. Amen. Hata kama utapita misukosuko, bado utatunzwa. Mungu ataendelea kukuficha. Kama alivyofichwa Musa, Mungu ataendelea kukuficha. Haleluya. Watu wataona kama upo katika misukosuko, lakini umefichwa mikononi mwa Mungu, ili kusudi la Mungu lipate kutimia katika maisha yako. Haleluya. Ukisoma tena katika kitabu cha Mwanzo sura ya 37, kuna mtu mwingine ambaye alipata misukosuko, lakini Mungu alijua kwamba huyu kuna jambo litakwenda kutokea mbele yake. Na huyu anaitwa Yusufu. Bwana asifiwe sana. Hebu tusome mastari michache alafu nikupe maelezo mafupi habari za Musa. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 37.
37 mstari.
Hebu soma mstari wa kwanza alafu nitakwambia wapi uruke.
Yakobo akakaa katika nchi aliyosafiri baba yake, katika nchi ya Kanaani. Hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake, naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani.
Mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi? Nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Akawaambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota? Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu, bali baba yake akalihifadhi neno hili.
Haleluya. Bwana asifiwe. Angalia ndoto hizi anazoziota Yusufu, lakini ndoto hii ya pili anasema kwamba nimeota jua na mwezi na nyota ngapi? Walikuwa watoto 12 pamoja na yeye mwenyewe. Kwa hiyo manake 11 ni ndugu zake 11. Na huyu mama baba anatafsiri anasema manake mimi na mama yako na ndugu zako tutakuinamia wewe. Bwana asifiwe. Ndugu zake wakachukia, lakini baba akaliweka neno hili wapi? Moyoni. Manake alikutoka akajua kuna kitu kati ya huyu mtoto, si kitu cha kawaida. Haleluya. Wenye hekima wanaweka vitu wapi? Moyoni, kwa sababu wanajua kitu gani labda kiko mbele. Haleluya. Ukisoma wakati mwingine ambapo Mungu, Mariamu alikuwa anaongea na Yusufu alipokuwa ule muujiza wa kwanza Mariamu ambapo Yesu aliutenda, alimwambia Yesu kwamba wamepungukiwa na nini? Na divai. Jibu alilolijibu yeye jambo akasema, akaliweka jambo hili wapi? Moyoni mwake. Bwana asifiwe sana. Mambo mengi Mariamu aliweka moyoni kwa sababu alijua kuna kitu gani kinaendelea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikusudiwa na Mungu kuwa mtawala. Haleluya. Na shetani Aliona jambo hili, kwa hiyo vikwazo vikaanza, ndugu zake wakaanza kumchukia. Wakaanza kumchukia kwa sababu tayari alionyesha maono au mambo ya mbele yatakayotokea katika maisha yake. Bwana asifiwe. Watu wengi wanaweza kufahamu kitu gani kitatokea katika maisha yako. Jinsi unavyoenenda, jinsi unavyomcha Mungu, jinsi unavyojitoa katika kumcha Mungu katika maisha yako, unatabiri maisha yako ya mbele. Amen. Adui hawezi kukufurahia. Kwa hiyo shetani alileta vikwazo kwa Yusufu, alichukiwa na ndugu yake. Na siku moja baba yake akamtuma akawaangalie ndugu zake waliokuwa wanachunga huko kwenye mabonde na milimani huko. Akamwambia nenda kawaangalia. Ni kama Daudi alivyoambiwa kawaangalie ndugu zako wapelekee nabisi. Na safari hii Yusufu anaambiwa kawaangalie ndugu zako, ni muda umepita, wanaendeleaje? Walipomwona kwa mbali wakapanga namna ya kumuua. Bwana asifiwe. Na waliposema akasema, angalia bwana ndoto anakuja, ngoja tumuue ili tuone ndoto zake zikome ziishe, ili kusudi la Mungu lisitimie katika maisha yake. Bwana asifiwe. Wakapanga jinsi gani ya kumuua. Kwa hiyo Yusufu alipokuja, mmoja akasema, unaanza kuja wokovu. Haleluya. Nafikiri tusimuue ndugu yetu, ni damu yetu, tumtumbukize kwenye kisima. Kwenye kisima huko, akiwepo huko, basi atafia huko huko pasipo sisi kumwaga damu yake. Alafu sisi tutamuua mbuzi, nguo zake tutazipeleka kwa mzee. Bwana asifiwe. Walipofanya hivi, baadaye wachache wakabadilisha mawazo. Walipoona wale mabedua na kuja wanaonunua watu watumwa, basi wakaja wakasema, kwani tusimuuze tupate hela? Wao walifikiri wanamuuza, wanammaliza aondoke kabisa katika nchi yao. Kumbe wanapeleka mpango wa Mungu utimie. Bwana asifiwe. Kwenye ibada ya Kiingereza tumejifunza si kila jambo baya linalokupata maana yake mwisho ndio mwisho wako. Yengine anakupata lakini anatengeneza njia ya hatima yako. Amen. Yanatengeneza njia, japokuwa njia yenyewe ni ya maumivu. Inawezekana njia yenyewe inaaibisha. Inawezekana njia nyingine inakufanya ukataliwe katikati ya jamii, uonekane si kitu, haufai. Na watu wanakuona kwamba huyu mtu wa mtu namna gani, lakini ndivyo ilivyokuwa, ni njia ya kukufikishia mahali pale. Bwana asifiwe. Kama Yusufu aliandikiwa kuwa mtawala katika nchi ngeni, angefikaje? Hakuna mtu akuja kumchukua kumwambia na magari yaje yambebe twende sasa kama nani. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine huwezi kuyapata moja kwa moja kwa sababu ya hali ulionayo. Lakini Mungu anakupeleka katika hali tofauti pasipo watu wengine kujua kwamba unapelekwa kwenye hatima yako. Bwana asifiwe. Akauzwa Yusufu, wakachukua pesa wakaweka mfukoni, wakampelekea mzee, akasema, mzee, mbona tumekuta nguo njiani zina damu damu, hii nguo sio ya mtoto wako hii Yusufu. Yakobo akaona hii mwanangu amekufa, ameuawa na wanyama wakali. Akamlilia mtoto ambaye ni mzima. Bwana asifiwe. Wale wakamchukua wakampeleka huko Misri, wakamuuza sokoni, wakauzauza watumwa, wakauzwa huyu shingapi shingapi shingapi. Mmoja akauzwa akaingia nyumbani kwa Potifa akawa mtumwa. Haleluya. Lakini huyu mtumishi wa Bwana Yusufu bado alikuwa na Mungu wake. Alikuwa na Mungu wake, hakumwacha. Pamoja na katika dhiki na tabu aliyokuwa anapitia, alihakikisha Mungu yuko pamoja naye. Na neno la msingi tumesema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa kinyume na sisi? Amen. Haya, katika hayo unayoyapitia, hakikisha unakaa na nani? Mungu yuko pamoja na wewe. Huo ndio wokovu wako. Huo ndio ulinzi wako. Huo ndio uponyaji wako. Huo ndio ushindi wako. Kwa sababu Mungu kama hayuko pamoja na wewe, hautaweza kufanikiwa.
Yusufu aliingia nyumbani mwa Potifa pamoja na Mungu wake. Na mzee Potifa pale alifahamu kwamba Yusufu ana Mungu. Maandiko anasema kwamba nyumba ile ikastawi kwa sababu Yusufu alikuwepo mule ndani. Nyumba ile ikaanza kubarikiwa kwa sababu Yusufu alikuwepo ndani. Bwana asifiwe. Haleluya. Hata kama mama Potifa alikuwa na nia mbaya na Yusufu, bado kwa sababu ya kuweka ulinzi alionao kwa Mungu, alisema nimkosee Mungu kwa jambo hili? Hapana. Yusufu alilinda ili aendelee kujenga, kutengeneza uhusiano wake na nani? Na Mungu wake. Bwana asifiwe. Ili kusudi la Mungu lipate kutimia katika maisha yake. Hila zikafanyika, akafungwa pasipokuwa na hatia Yusufu. Yusufu alitupwa gerezani kwa sababu ya kosa ambalo hajalitenda, lakini bado alikwenda gerezani. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwenye haki anaweza akateseka. Ndio maana Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Mungu humponya nayo kwayo. Bwana asifiwe sana. Unaweza kupitia mateso mengi kwa sababu tu ya kusimamia haki, lakini Mungu hawezi kukuacha. Atakulinda, atakutunza, atakuponya, atakuokoa, atakutetea, atakushindia, ili kusudi lake juu ya maisha yako lipate kutimia. Haleluya. Akatupwa gerezani. Na maandiko yanasema alipata kibali gerezani kwa sababu alikuwa pamoja na Bwana. Kibali kilikuwepo katika maisha yake. Wengi walimpenda, walimfurahia. Amen. Lakini siku moja akiwa gerezani, Mungu alimtokea akamtoa kutoka gerezani mpaka kuwa waziri mkuu katika nchi ngeni, sio nchi ya kwao, nchi ngeni. Unajua, tunaposoma katika Biblia wakati mwingine tunachukulia kama ni mambo rahisi sana. Mtu kuwa waziri mkuu ni cheo kikubwa sana baada ya mfalme, sio? Haleluya. Na huyu kuchukua nafasi kubwa kama hii, mtu mgeni, hakuulizwa ukoo wake wala nini, aliwekwa moja kwa moja kuvishwa mavazi kutoka nguo zile za huku kwetu tunavaa zile nguo za njano. Amen. Mpaka majoho. Wakati alikuwa anavaa majoho, mavazi ya heshima kulingana na nafasi yake kama waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Akawa waziri mkuu. Tunafahamu yaliyotokea baadaye. Njaa ilitokea baadaye, watu wa Kanaani kule, njaa ikawa kali, ikabidi watafute chakula. Ndugu zake ikabidi waende watafute chakula. Wakafika mpaka Misri kutafuta chakula. Na baadaye baba yake na mama yake naye ikabidi nayo waende. Na maandiko, walipofika mbele yake wakafanya nini? Wakamwinamia. Ndoto ikatimia. Bwana asifiwe. Ndoto ikatimia, wakamwinamia watoto 11 pamoja na baba na mama. Bwana asifiwe. Haleluya. Hakuna wezaye kuzuia. Kizuizi kilikuwa kumuua. Kizuizi kilikuwa kumtupa shimoni. Kizuizi kilikuwa kumuuza kuwa mtumwa. Kizuizi kilikuwa kumfunga jela. Shetani anajaribu kila analojaribu, anaponyoka. Bwana asifiwe. Wanataka kukamatia hapa, Mungu anakuponyoa. Anataka kukushika hapa, unaponyoka. Anakushika, bado watu hawajui jinsi ambavyo Mungu anakuponyoa ili ufikie hatima yako. Bwana asifiwe. Haleluya. Inawezekana baadaye ulipozaliwa tu shetani alikusudia kukuua, lakini Mungu akakutetea ukapona. Baadaye akakushika malaria makali, akasema yani mwanangu hana degedege, wakati mwingine anazimia, hata hatujui kama mtoto ataishi. Hata wazazi wakasema huyu ataishi. Ukaponyoka, ukawa mzima, ukaenda shuleni. Haleluya. Ukapata matatizo chungu mzima, ukafukuzwa na shule labda. Shetani anakufuatilia. Bwana asifiwe. Haleluya.
Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Haleluya. Je, uko upande wa Mungu? Je, uko upande wa Mungu? Katika hayo unayopitia, muamini Mungu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kusudi la Mungu lipate kutimia katika maisha yako. Kuna mtu mwingine katika Biblia anaitwa Daniel. Ukisoma kitabu cha Daniel sura ya 6. Pia hatutaweza kusoma maandiko yote, lakini tusome machache habari za Danieli. Hebu fungua sura ya 6, soma kuanzia mstari ule wa kwanza. Hapana, tutakuwa muda, tutasoma mahali parefu sana. Tusome anzia mstari wa 4, anzia mstari wa kwanza basi.
Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa wote hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu ya kumshtaki Daniel kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Daniel huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi: Mfalme Dario uishi milele. Mawaziri wote wa ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yoyote atakayeomba dua kwa Mungu awaye yoyote au kwa mtu awaye yoyote katika muda wa siku 30 ila kwako, e mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa e mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike kama ilivyo sheria ya Wamedi na Uajemi isiyoweza kubadilika. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile ya marufuku.
Amen. Bwana asifiwe. Daniel alikuwa mtumishi wa serikali. Na maandiko anasema kwa sababu alikuwa anamcha Mungu Danieli. Bwana, mstari wa 3 anasema basi Daniel alipata sifa kuliko wakubwa na mawaliwali, kwa kuwa roho bora ilikaa ndani yake. Roho bora ilikaa ndani yake. Kwa sababu ya hali ya kumcha Mungu, roho njema, bora, hekima, busara, jinsi ya kufanya shughuli na kutatua mambo mbalimbali ndani yake Daniel kulipo. Kwa hiyo ilimletea sifa kwa sababu Mungu alitukuzwa ndani ya maisha yake. Amen. Kumcha Mungu ni kupata hekima. Kumcha Mungu ni kuongezewa maarifa. Kumcha Mungu ni kuwa bora kuliko ulivyokuwa mwanzo. Watu hawafahamu hii siri. Haleluya. Kumcha Mungu sio kuwa mtu duni. Kumcha Mungu sio kuwa mtu mnyonge. Kumcha Mungu sio kuwa mtu usiyefaa. Ni mtazamo wa dunia kwamba amchaye Mungu ni mtu aliyeishiwa, lakini sivyo katika Mungu. Kumcha Mungu maana yake roho ya Mungu ikae ndani ya mchae. Kwa maana hiyo ndani yake lazima iwepo hekima na busara, jinsi ya kuenenda katika ulimwengu, jinsi ya utendaji. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo yeye amchaye Mungu utendaji wake ni mzuri na bora kuliko asiyemcha Mungu. Sema amina. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wewe unayemcha Mungu umejitengenezea daraja lililo bora kuliko yeye ambaye hamchi Mungu. Amen. Kwa hiyo na wewe usiyemcha Mungu unapaswa kumcha Mungu ili uwe bora, ili roho bora ikae ndani yako. Mungu aweke vitu vibora ndani yake. Haleluya. Ukisoma katika maandiko anazungumza baadaye kwamba Mungu, kwa kumcha Mungu tutafichua vilivyofichwa katika hazina, vile vilivyo katika siri. Haleluya. Mungu atakupa funguo ya kufungua vitu vilivyofichwa vile katika hazina ya ndani. Haleluya. Na sisi tunapoendelea kumcha Mungu tunaingia kwenye hazina ya ndani, tunafungua kule ndani, tunapata vitu vilivyo bora.
Usipomcha Mungu ile hazina huwezi kuifungua. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyokuwa kwa Danieli, wakamchukia. Wanakuchukia kwa sababu ya ubora unaofanya. Kazi yako ni bora. Ndio maana ukimcha Mungu si vizuri kuwa mzembe kazini. Amen. Ukimcha Mungu si vizuri kuwa mwizi kazini. Ukimcha Mungu si vizuri kufanya mambo ya udanganyifu, kuwa tapeli. Amchaye Mungu sio tapeli. Amchaye Mungu ni mwaminifu. Amen. Tukifanya hivi anatukuzwa Mungu ndani yetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Na hapo tunaweka tofauti ya wamchao na wale wasiomcha Mungu. Daniel alikuwa mtumishi wa serikali, lakini alianza kufanya kazi katika hali ya ubora, akachukiwa na watu. Akaanza kufanyiwa visa. Visa vikaanza kuja juu yake. Wakasema huyu tutampatia wapi? Amen. Watampatia wapi? Mara nyingi adui anatafuta wapi atakupata. Eneo lipi uko weak? Eneo lipi uko strong, una nguvu? Eneo gani? Eneo gani ambayo mtu hawezi wakajua kwamba huyu ili tumkamate ni mahali pa kuabudu. Bwana asifiwe. Ndio maana unapata vikwazo vya kumwabudu Mungu. Saa ya kuabudu vikwazo vinakuja. Saa ya kuabudu adui anaanza kuleta sababu nyingi zisizokuwa na msingi ili tu usimwabudu Mungu wako. Bwana asifiwe. Haleluya. Sijui kama umefahamu. Mara nyingi jaribu nalo lipata wewe ni saa yako ya kuabudu. Bwana asifiwe. Ikifika saa hiyo, hata kama kulikuwa hakuna shughuli, shughuli inaanza kuwepo ili usiende kumwabudu Mungu. Alifanyiwa visa, akasema huyu tutampata eneo hili tu. Ikatengenezwa sanamu. Bwana asifiwe. Sanamu ilitengenezwa, watu wote waabudu sanamu ili wampate mtu huyu. Linaweza likatengenezwa zengwe, haijalishi wangapi wataingia hili, lakini unatafutwa wewe tu. Bwana asifiwe. Ni wewe unayetafutwa. Wengine wanaingia tu, wanaingizwa humu ndani, lakini sio wanaotafutwa. Nilikuwa nasoma kitabu kimoja, mmoja mchawi mmoja ambaye alikuja kuokoka baadaye wa kule Nigeria. Anasema walisababisha ajali katikati ya soko, wakafa watu 500 ili auawe mchungaji mmoja tu, na yule mchungaji wakamkosa ile ajali, Mungu akamwokoa. Ona damu zilizomwagika na waliyemkusudia hawakumpata. Bwana asifiwe. Haleluya. Shetani anaweza kuleta uharibifu mkubwa, akaweka visababisho vingi ili akupate wewe. Kwa hiyo hapo alitengeneza sanamu watu wote waiabudu, lakini kwa nini waliokuwa wanamtaka nani? Danieli. Walikuwa wanamtaka Danieli. Danieli alikuwa anamcha Mungu. Wakati mwingine unatafutwa wewe kwa sababu unamcha Mungu. Simama imara. Kuwa na msimamo katika swala la Mungu wako. Amen. Kwa sababu unamjua uliyemwamini, unamfahamu Mungu wako. Amen. Kama unamjua Mungu uliyemwamini, lazima uwe na msimamo ili Mungu asimame pamoja na wewe. Bwana asifiwe. Usiteteme, usiweke hofu. Daniel hakuogopa. Maandiko yanasema ukisema huko chini, Daniel akaamua sasa sio kuabudu kwa uficho, lakini alifungua na madirisha, akafungua na milango, akaabudu asubuhi, mchana na jioni, ili watu wote wamwone akimwabudu Mungu kwa uhuru kabisa. Haleluya. Bwana asifiwe. Hakujificha. Hakujificha. Alikuwa jasiri. Sema, alitambua ili zengwe hili limewekwa kwa ajili yangu. Sasa lazima nilikabili uso kwa macho. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwamini Mungu. Mwamini Mungu. Bwana asifiwe. Unajua tunakosa ujasiri kwa sababu kuna tatizo. Lakini kama hatuna tatizo na uhusiano wetu na Mungu, hatuna tatizo na ushirika wetu na Mungu, lazima tuwe ujasiri.
Utapita mahali ambapo wengine hawawezi kupita. Bwana asifiwe. Utapita mahali ambapo mtu mwingine hawezi kupita kwa sababu Mungu amekuchagua. Kwa hiyo wengine akipita lazima atazama. Haleluya. Bahari ya Shamu Mungu alitengeneza kwa ajili ya kuwaokoa watu wake, taifa lake. Wamisri nao wakajiingiza ili wapite na wao, hakuna aliyepona. Bwana asifiwe. Mahali ambapo mtu wa Mungu, Mungu anampitisha, hakuna mwingine anaweza akapita. Akijaribisha mwingine atazama. Bwana asifiwe. Daniel akainua mikono yake akamwabudu Mungu kwa uhuru. Hakuna Mungu kama wewe. Wewe ndio uliyezifanya mbingu na nchi. Vyote vinavyoonekana na visivyoonekana ni wewe Mungu uliyevifanya. Hata mimi ni kazi ya mikono yako Bwana. Hii pumzi niliyo nayo ni kwa sababu ulinipumulia. Ni sababu ni wewe. Wewe ni Yehova, Mungu mtakatifu. Akataja na majina yake: Yehova Rafa, Yehova Nisi, Yehova Roi, Yehova Adonai, Yehova Elishadai, Yehova Elohim, Yehova Elishadai. Akamtaja kwa majina yake. Mungu mkuu mwenye uwezo. Watu wakashangaa, hawaogopi. Danieli haogopi kumwabudu Mungu wake. Bwana asifiwe. Wakasema Danieli akamatwe. Wala hakuogopa, akasema mikono yangu ni hii, munishike. Bwana asifiwe. Alikuwa tayari aingie kwenye tundu la simba kwa sababu ya kumwabudu Mungu. Bwana asifiwe. Wokovu ulipatikana ndani ya tundu la simba. Jaribu lingine tunalipata ndani ya jaribu lenyewe. Wokovu tunaupata ndani ya lile jaribu. Bwana asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho anazungumza kwamba jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida wanadamu, lakini Mungu ataweka mlango wa kutokea katika hilo jaribu. Majaribu mengine lazima uingie ndani ili Mungu atengeneze njia ya kutoka. Haleluya. Akina Shadraka jaribu lao lilikuwa, mlango wao ulikuwa ndani ya moto, ndio aliona muujiza ndani ya moto. Wakati mwingine tunasema Mungu niokoe, Mungu niokoe. Tunafikiri wokovu ni kuondolewa ndani ya jaribu. La hasha. Wakati mwingine Mungu anatuacha tuingie ndani ya jaribu ili tutokee tukiwa tunang'aa. Bwana asifiwe. Daniel akapokelewa kwenye tundu la simba. Muujiza uliotokea ni kwamba simba walikuja wakaanza kumchezea na mikia yao kwenye miguu yake. Haleluya. Badala ya kuwa adui akawa rafiki wa simba, akawa anawapetipeti namna hii. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mungu akatenda kitu cha tofauti. Daniel akakosa, mfalme wa Dario akakosa usingizi usiku kucha. Akatoka usiku usiku, akaenda kwenye tundu la simba, akaanza kuzunguka mahali pale. Daniel, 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 mtumishi wa Mungu. Akasema, naam mfalme, uko hai, simba hawajakurarua. Akasema, Mungu ameona sina hatia, kwa hiyo niko salama. Haleluya, haleluya. Daniel akashangaa, mfalme Dario akashangaa, akasema mtoeni Dario. Akasema Mungu amekuokoaje? Akasema sina hatia, sikuna kuna kosa nililolifanya. Akasema kuanzia leo asiabudiwe Mungu mwingine isipokuwa Mungu wa Danieli. Haleluya. Nchi nzima ikapasuliwa na kuharibiwa sanamu, akaabudiwa Mungu wa Israeli. Haleluya. Yeye aliyezifanya mbingu na nchi akaonekana ndiye anayestahili kuabudiwa. Wakati mwingine tumeshindwa kusimama katika zamu zetu ili Mungu wetu apate kuabudiwa, ili watu apate kumwinua Mungu wetu, ili watu apate kumjua Mungu wa kweli, waache kuabudu miungu mingine isiyofaa. Haleluya. Ili kuonyesha Mungu alikuwepo. Wale waliomshtaki Daniel, mfalme akasema wakatupwe wao wapi? Kwenye tundu la simba. Waliokuchimbia shimo wakatumbukie wenyewe. Haleluya. Waliokufanyia hila, hila zikageuke zikawapige wenyewe. Waliokutendea mabaya, mabaya yakageuke yakawe kwao laana. Haleluya. Maana Bwana amesema.
Kisasi ni cha kwake. Maandiko anasema waliotupwa kwenye tundu la simba hakuna aliyefika chini, wote waliraruliwa na simba. Mifupa yao ililiwa hapo juu hapo. Kufika chini ni damu tu. Haleluya. Mungu akamwokoa Danieli. Kusudi la Mungu lazima siku zote litimie. Hata kama vikwazo viwepo, Mungu atatenda njia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna mtu mwingine anaitwa Mordekai katika kitabu cha Esther. Huyu naye alikuwa anamcha Mungu, anampenda Mungu sana. Hatuweza kusoma, tutasoma kwa wakati wake. Lakini alichukiwa na mtu mmoja anaitwa Haman. Haman alimchukia Mordekai. Akaanza kutafuta huyu Mordekai ni mtu ana gani? Mordekai alikuwa hawezi kumwabudu mtu, alikuwa anamwabudu Mungu wa mbinguni. Yeye Haman alikuwa anaheshimiwa, kila anapopita watu wanapiga magoti na kumsujudia. Lakini Mordekai alisema mimi wa kumsujudia ni Mungu wa mbinguni, sio mwanadamu. Haleluya. Bwana asifiwe. Jambo hili Haman lilimchukiza. Akasema huyu hanijui, nitamfanyizia. Haleluya. Siku zote mtu wa Mungu anatakiwa kufanyiziwa. Kuna watu wanataka kukufanyizia, lakini wewe nenda mbele za Bwana. Amen. Usitukane, usimtendee mtu hila, wala usimfitini. Nenda mbele za Mungu aliyekuokoa, aliyekuponya. Bwana asifiwe. Wakaenda kupambana. Akasema, akafuatilia akakuta kwamba Mordekai ni Myahudi. Hawa Wayahudi ni kabila fulani limekaa mahali hapo. Yuko pale Mwangaza eh? Kanisa kadogo hivi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo anafikiria kama vile hamna Mungu pamoja naye. Sasa kikabila kadogo hivi, akasema sasa akakishughulikia, akaamua kukishughulikia kile kikabila cha Wayahudi ili ampate tu Mordekai. Bwana asifiwe. Naye akamtengenezea zengwe mahali namna gani ya kuabudu. Akasema kuna taifa moja dogo pale ambaye hataki kumcha Mungu, hataki kuabudu mfalme. Wakatengeneza na wao mazengwe yao. Mara nyingi adui hutengeneza zengwe. Haleluya. Mara nyingi hawakuwezi. Wanajua kabisa hawakuwezi. Lazima wakutengenezee kitu kisicho cha haki, kisichokuwa na mshiko. Lazima wakitengeneze. Na mara nyingi hakina nguvu, kwa sababu Mungu ana nguvu kuliko. Haleluya, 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 haleluya. Mungu ana nguvu. Wakatengeneza kizengo kwa hilo kabila hilo. Kumbe Mungu alishatengeneza, akamtengeneza na Esther akapelekwa pale ili asababishe wokovu. Bwana asifiwe. Haleluya. Wayahudi wakaandikiwa kuuawa kwa ajili ya mtu mmoja tu mwenye chuki. Ikaonekana wauawe. Na wakati mwingine mfalme asijue kuna hila ndani. Bwana asifiwe. Wakasababisha kila kitu kiharibike. Mungu alianza kumwaibisha Haman. Amen. Alianza kwanza kumshughulikia Haman kwa kumwaibisha. Siku moja mfalme akiwa amelala akasumbuka moyoni, akasumbuka, akatafakari, akakumbuka kuna siku moja kuna watu walitaka kumuua. Lakini kuna mtu alitoa taarifa akaokolewa. Akaenda kwenye vitabu akaanza kupekua kumbukumbu. Kumbe matendo mema yanaandikwa kumbukumbu Bwana. Bwana asifiwe. Akasema huyu mtu aliyeniokoa, aliyesababisha niokolewe, alitendewa nini? Mungu akaweka ndani ya moyo wake mzigo yule mfalme. Alafu akamkumbusha hapo pakachukua simu. Bwana asifiwe. Akapiga simu kwenye gate, yuko nani hapo? Na Haman anaingia pale. Unajua Mungu ana time. Bwana asifiwe. Saa ya Mungu ikifika, wokovu upo. Bwana asifiwe. Wacha wakusukesuke tu. Angali, wacha wakutese. Lakini ipo saa ya Mungu ya wokovu. Bwana asifiwe. Akasema Hamani yuko hapo. Akasema mwite. Akasema Hivi atendewe nini yule ambaye amefanya jambo bora sana kwa mfalme? Hamani alivyokuwa mjinga. Unajua Mungu akitaka kukuaibisha, akafikiri hakuna mtu bora mule ndani isipokuwa yeye. Haya, jiona yeye ndio wa maana sana. Kuna watu wanapenda kujikweza na kujiinua nafasi ambazo si za kwao. Bwana asifiwe. Akasema avalishwe lile vazi la utukufu la mfalme. Lingine apewe farasi yule mzuri wa mfalme. Alafu avalishwe na taji ya mfalme. Alafu akimbizwe mji mzima akiwa amevaa, huku na mtu maarufu awe anamkimbiza. Bwana asifiwe. Haleluya. Akasema mfalme, sasa basi huyu mtu anaitwa Mordekai afanywe hivi, lisipungue neno. Haleluya, haleluya. Lisipungue neno. Bwana mfalme amesema. Akasema yu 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 yu, kumbe ni Mordekai, sio mimi, na wa kumzungusha ndio mimi, mtu ninayemchukia. Bwana asifiwe. Wanaokuchukia watageuka siku moja kukushangilia. Haleluya. Mordekai akavikwa, akazungushwa mji mzima na nani? Na Hamani mwenyewe. Aliporudi nyumbani amechoka, akamsimulia mke wake. Unajua mabaya mazuri na mabaya tunawasimulia wake zetu. Wakamwonya, wakamwambia kama huyu Myahudi umemtendea hivyo, mwache. Hakusikia. Hakusikia. Akaendelea kumtendea mabaya. Mwisho wa Mordekai, mwisho wa Hamani mnafahamu. Haleluya. Yeye ndiye alitundikwa kwenye mti aliyoutengeneza atundikwe Mordekai. Akatundikwa yeye. Haleluya. Na lile taifa la Mungu kama Mungu alivyolikusudia mema likabaki kuwa juu. Haleluya. Nifupishe ujumbe wangu mbele za uso wako. Zaburi ya 91 mstari wa 14 mpaka 16 na 32:8 Zaburi. Zaburi 91:14 mstari wa 16.
Zaburi 91 mstari wa 14 hadi 16, neno la Mungu linasema, kwa kuwa amekaza kunipenda nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu.
Haleluya. Kwa kuwa amekaza kunipenda nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Bwana asifiwe. Wewe uliyekaza kumpenda Bwana, Mungu anasema kwa kuwa umekaza. Tunachopaswa sisi kutenda ni kukaza kumpenda Mungu. Bwana asifiwe. Kukaza kutembea na Mungu, kukaza kuishi pamoja na Mungu na kujiepusha na uovu, kukaa mikononi mwa Mungu. Hapo ndio mahali ambapo sisi ni salama. Anasema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni. Haina maana kwamba taabu hatutazipata, lakini tutakuwa pamoja na nani? Na Bwana. Taabu pamoja na Bwana ni raha, haiumizi, kwa sababu yuko pamoja na mimi katika taabu zangu. Anasema nitamuokoa nami nitamtukuza. Bwana asifiwe. Kwa siku nyingi nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Tumalizie 32:8, Zaburi 32 mstari wa 8.
Neno la Mungu linasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama.
Tusimame. Nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Hakuna wezaye kuzuia kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mungu aliyekuokoa ana makusudi na wewe. Lile kusudi la Mungu lazima litimie katika maisha yako.
Na Mungu ana nia njema. Kusoma kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11, anasema mawazo ninayowazia ni mema. Mungu anatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini katika siku zetu za mwisho. Ukiwa umefunika macho yako, tuko mbele za Mungu wetu aliye hai. Je, Mungu yuko upande wako? Ili uingie katika kusudi la Mungu katika maisha yako, lazima Mungu awe upande wako. Na asubuhi ya leo tunapokuwepo mbele za Mungu, inawezekana katikati yetu haya hayawezi kuwepo katika maisha yako kwa sababu Mungu hayuko upande wako. Na unajua huna ushirika na Mungu. Haujaokoka, haujafunguliwa, haujawekwa kuwa huru. Na hiki ni kikwazo, hutaona fadhili za Mungu. Jicho lake haliwezi kwenda pamoja na wewe. Lazima uweke ushirika wewe na Mungu. Lazima utengeneze maisha yako pamoja na Mungu. Kama uko mahali hapa unajifahamu, mimi sina ushirika na Mungu, nyosha mkono wako ili nipate kuomba pamoja nawe. Haujachelewa. Ndio maana Mungu amekuleta mahali hapa kwa kusudi, ili utengeneze maisha yako pamoja naye, ili kusudi la Mungu litimie katika maisha yako. Kama unajua kabisa siko pamoja na Bwana, Mungu hayuko upande wangu, nyosha mkono wako, nami nitaomba kwa ajili yako, ili Bwana atakase roho yako, nafsi na mwili, akutengeneze, akufanye kuwa chombo chake katika maisha yako. Wote tuko upande wa Bwana. Hili ni jambo la kumtukuza Mungu sana, kwamba sisi sote tuko upande wa Mungu. Na kama Mungu yuko upande wetu, ni kitu gani kitakachokuwa kinyume nawe? Lipi litakaloshindikana? Lipi lisilowezekana? Hebu weka mkono wako kwenye moyo. Nifuatishe maneno haya, sema: Bwana Yesu, nakushukuru kwa kusema nami juu ya neno lako Bwana. Tena niwe na ujasiri kwamba kusudi lako Mungu litakwenda kutimia katika maisha yangu. Vitakavyoinuka na kupigana pamoja nami kamwe havitaweza. Utanishindia, utaniponya, utaniokoa, utanifikisha kwenye kusudi lako Bwana. Asante Mungu kwa upendo wako juu ya maisha yangu. Takasa nafsi yangu, takasa roho yangu, takasa njia zangu, takasa mapito yangu, ili Mungu mtakatifu nipate kwenda pamoja nawe. Hebu anza kumshukuru Mungu ukiliombea kusudi la Mungu katika maisha yako Bwana. Baba, katika jina lake Yesu, nakushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako Bwana wa mabwana. Neno lako likapate kuwa na nguvu katika maisha yetu, likazae matunda 30, 60, 100, likana uwezo wa kuponya. Aliyevunjika moyo akainuliwe tena, aliyekata tamaa Bwana Yesu kamguse. Kusudi lako Bwana likapate kuwa juu yake. Anayekutana na upinzani, kwa jina la Yesu, upinzani ukashindwe, mamlaka za giza zikashindwe, mauti na kuzimu vyote tunavifunga, vina mamlaka juu yake kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za mapepo, roho za uharibifu, mamlaka za giza, nguvu za mashetani, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu tunafunga mamlaka za giza, tunafunga mamlaka za kuzimu, tunazifunga kwa jina la Yesu. Tunafungulia uzima, tunafungulia mbingu zishuke katikati ya wana wako Bwana. Tembea katikati ya kusanyiko lako, uzima wako Yesu ukatembee katikati yetu kwa jina la Yesu. Toka mauti na kuzimu, kila nguvu ya uharibifu ninaifunga, ina mamlaka katika jina la Yesu Kristo. Roho za kuzimu, roho za uchawi, roho za ushirikina, mamlaka za giza, mauti na kuzimu, roho za magonjwa na mateso, ninazifunga, zina mamlaka kwa jina la Yesu wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai.
Gusa kila mmoja, ponya kila mmoja, ondoa mikosi, ondoa balaa, ondoa magonjwa, ondoa.